So bwana, mambo vipi? Na imani uko poa. Nimekuwa pamoja na wewe kuanzia nilivyokuelezea kwenye video ya kwanza jinsi gani utazamaji wa video chafu na ufanyaji wa punyeto ulivyoniathiri. Nikaja kuzungumza na wewe video ya pili ambayo ilikuwa inahusiana na kifungo cha video chafu, ambapo hapa nilielezea sasa madhara na nikuelezea namna nilivyoacha sasa, jinsi nilivyoacha, mbinu nilizozitumia kuachana na utazamaji huo wa video ilinisaidia. Kama hujazitazama video hizo mbili, nenda kazitazame sasa. Sasa leo nimeandaa video hii hapa maalum kufunguka na wewe nini cha kufanya baada ya kuacha sasa kutazama video chafu, ufanyaji wa punyeto, nini sasa vya concentrate navyo, vitu vya kufocus navyo, ni vitu gani ambavyo unahitajika uvifanye ili usije ukarudiana tena kufanya kurudi kwenye ile ile tabia ya zamani. Okay. Kuna kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Atomic Habits. Kitabu cha Atomic Habits kinaelezea jinsi gani utendaji wa tabia ndogo ndogo zinavyoleta matokeo makubwa ya kuja kufanya kujijengea ni tabia fulani itakaoishi milele. Unaanza na tabia ndogo ndogo, Atomic Habits. Na imeelezea kwenye kile kitabu kwamba jinsi gani tabia chafu zinavyokuwa na utendaji mkubwa kwenye mwili wako kuliko tabia zile unazotamani kuzifanya, tabia nzuri. Nikupe facts hizi. Naweza kufunguka na wewe kwa kuzitaja mambo ambayo mimi niliyatumia kwa haraka. Kuachana na tabia zile ya kutazama tena video za ngono, video chafu, inaweza ikakurudia muda wowote, muda wowote endapo ukijilegezea, kwa sababu tabia chafu huwa ni ngumu kuondoka haraka na zinarudi kwa dakika hii moja. Ukisema tu thubutu tu kutazama, basi umekwisha. Okay, namba moja, anza kujiweka busy. Jiweke busy. Weka busy, fanya mambo yako ambayo unatamani sana kuyafanya, unapendelea kufanya. Kila mtu ana mambo yake anayopenda sana kuyafanya. I mean, jiweke busy kwenye kazi. Fikiria sasa malengo yako, kwa sababu sasa hivi umeshajua umuhimu wa malengo yako, na nikwambia uwe na utayari wakati unaenda kuacha hivyo vitu. So umeshajua hasara, umegundua hasara ni nyingi kuliko faida. Hivyo anza kufocus sasa kupambana kwenye kuboresha kazi zako, kuboresha mambo yako binafsi. Hiyo inasaidia sana. Namba mbili, anza kufanya mazoezi. Mazoezi ni bora kwa afya, hasa kwa mtu ambaye amepoteza nguvu nyingi sana wakati alipokuwa anatazama zile video na anajishiriki kujichua, kwa sababu ile inaathiri ubongo na inaanza mazoezi sasa inaanza kurudisha sasa misuli ya ubongo, ufahamu, milango ya fahamu huku, yani akili inaanza kuchangamka tena. Anza kula vyakula vyenye virutubisho na vitamini ambavyo ulipoteza. Madini ya zinki, madini ya potassium. Kuna madini ambayo muhimu sana watu wengi hupoteza endapo ukiwa unafanya ku Sasa zingatia hayo. Namba nne ni kwamba kuwa na tabia ya mwendelezo, yaani hivyo vitu endelea kuvifanya, endelea kuvifanya taratibu hivyo hivyo, kwa sababu endapo ukisema upuuzie kutovifanya, ukipitisha hata siku mbili tatu, unaanza kurudisha zile tabia za mwanzo. Kwa hiyo epuka sana kuruka. Pia acha, epuka sana kuwaza, kutumia muda mwingi kuwaza nini. Mambo ya kufanya ndo kama hayo. Endelea kusali, zingatia ibada. Fanya ibada, nenda kwenye nyumba ya ibada kwa dini yako wewe, omba, tangulize Mungu kwenye haya mambo. Haya mambo yanasaidia sana of course. Kwa sababu una malengo na mafanikio makubwa, una ndoto kubwa, yanakuhitaji sana Mungu, yanakuhitaji sana wewe mtu wa ibada, mtu wa maombi. Kwa hiyo vitu fulani hivyo vizingatie. Mimi kwangu ni hayo tu. Asante kufunguka na mimi.
Usiache kusoma vitabu vya hamasa, ndo kama ya kutazama video kama hizi wenzako ambao tapitia 1 2 3 hizo, na tunakupa experience kama hii. Lisemalo lipo kama lipo linakuja, basi hivi. Tukutane kwa video inayofuata. Mimi video ya leo nimejibu kama maombi, ila kwenye kifungo cha video za ngono ambazo kule nilielezea namna nilivyoacha, pale unaweza kupata mengi zaidi. Na hapa nimefanya tu summarize na mambo machache ambayo nijaribu kuelezea na mengine, ila nishataja kwenye ile video iliyopita. Tukutane kwa video inayofuata. Hii ni Funguka na Mimi.